Msanii wa Bongo Flava Abby Chams leo amevunja ukimya na kuweka wazi kuhusiana na kinachoendelea kati yake na msanii mwenzake Young Lunya. Abby Chams amesema yeye na Lunya hawana mahusiano yoyote kama ambavyo yanazungumzwa na watu. Zaidi ya Lunya ni kakake mkubwa wakiwa naye pamoja Sony Music. Abby ameyasema hayo wakati wa kutangazwa kama balozi mpya wa PMBet.
Kidogo na nyuma nyuma, mara oh, wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli ni upi kupitia PMBet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay, oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and a sister. Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abby unamleteaje toxic, ilikuwa hello, okay, hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection. Yeah. I hope that answers your question. We're just friends. I hope I clarified. Okay.
Samahani, naomba niongezee hapo hapo kabla hujamaliza Abby. Kuna Watanzania ambao huwa wanashtuka sana wakiona michambo ile, unachambana chambana na watu mitandaoni kuhusiana na mahusiano na nini, hasa lile sakata lako la Paula na Marioo. Watu wanajiuliza hivi Abby ana uswahili huu ambao tunauona mtandaoni? Sasa leo uko na mama hapo, tuambie huwa una stress sana za mapenzi au inakuwaje kwa upande wako?
Sasa stress za mapenzi naweza kuzipataje wakati ndo hivi maisha yangu tunapiga deal na Playmaster Bet, niko studio natengeneza muziki ambayo ina hit. Sina muda kuwaza mapenzi na kuwa na stress za mapenzi. Yeah.
Kuchambana chambana kule inakuwaje sasa mtandaoni?
I won't, anything, I don't
Story.
You don't have to answer that.
have to answer the question kwa sababu I don't chambana with anybody.
We are here for Betty and Abby.
Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya Playmaster, so we'll just stick to that.
That's it. Yeah.
Kidogo kumalizia hapo, labda utoe wito kwa wanadada ambao wanahisi kubeti labda mambo fulani ya kiume sana. Wape wito, wape neno kwamba kubeti ni vitu vya kawaida na mfumo wa dunia sasa hivi unaenda.
Talk about women empowerment.
I think, Nick, what you're saying is very true. I think anything ambayo inahusiana na michezo in general, sports, watu wengi wanaona it's a male thing, it's a male-dominated sector. Lakini I think Playmaster wenyewe, they're doing a great job kwa kuonyesha kwamba it's very inclusive. Iko very, very inclusive. Wanafanya kazi na wanawake wengi, and even here I'm standing today as a 21-year-old girl kusema kwamba it's very inclusive, it's not a male thing, it's not a female thing, so wasiwe shy could give it a try. Alafu all free, like new players, wachezaji wapya wanapata 100 free spins. Kwa hiyo it's very inclusive, give it a try as a lady, I'm encouraging you. It's very sexy, it's very fun. So just give it a try. Asanteni sana for being here. Kwanza, let me just say thank you. And I'm just really, really excited for this new journey ambayo nimeanza na Playmaster Bet. To be the face of this brand is going to be a very, very exciting journey. And I can't wait for all of you to see what we have in store for each and every single one of you. Kwa hiyo niko excited sana. And nashukuru pia Playmaster for this collaboration. They have a lot of great ideas, and I think kwamba tutafanya mambo mengi, a lot of really, really great things together. So I'm really excited, and I just want to say thank you to PMBet, and yeah.
Pamoja na tunashukuru sana kwa kumwona Abigail na kwa kuona kwamba atafaa kuwa pamoja na nyie, na tunawaahidi kwamba tutashirikiana pamoja kuendeleza Bet hii Sports. Na waandishi wa habari leo napenda kuwashukuru sana kwa support mnayompa Abigail kwenye kazi zake. Naomba muendelee kumsupport mdogo wenu, anawapenda na sisi tunawapenda na hope na nyinyi mnampenda. Asante.
Shukrani sana. Huu ni wakati wenu waandishi wa habari, muda wa Q&A ndio huu hapa. Kwa yeyote mwenye swali kwenda kwa Abigail, nakaribishwa. Karibu.
Abby, hongera sana. Mimi naamini kwamba watu wengi sana watakuwa wameshtuka kuona wewe unaenda kuwa kisura mpya wa PMBet, na wengi wanatamani kufahamu kama uliwahi kubeti ama huwa unabetigi, Au unaenda ndio kwanza unaenda kujifunza masuala haya ya betting?
Okay, kwani wewe unaonaje kwanza?
Nataka uniambie sasa.
Yeah, lazima kuwa balozi wa company kama Playmaster lazima uwe na technicalities in the field. So that's all I'm gonna say.
Kwa hiyo unacheza michezo ya betting?
Yes, ndio. Yeah, ndio.
Kweli? Mama anakuruhusu kufanya hivyo?
Ah, nimeshafikisha miaka 21.
Aha. Kwa hiyo mama uko sawa na
Once in a while. Yeah, yuko sawa.
okay.
So unaona tunafanya kazi pamoja, yupo hapa na mimi leo. Kwa hiyo she's very cool with it.
Sawa.
Yeah.
Watu tegemea nini sasa kutoka kwa Abigail? Unaenda kuanza safari yako mpya. Kuna vijana wengi ambao wana umri kama wa kwako, wanatamani pia kuingia kwenye michezo hii ya betting kwa mara ya kwanza, kwa sababu wamemuona Abby na wanapenda kile ambacho wanakifanya kila siku. Nini ambacho utaenda kukifanya mbele yao? Wategemee kuona kitu gani kipya kutoka kwa Abby Chams kupitia PMBet?
Yeah, like I said, we have a lot of great ideas and how we're gonna collaborate, jinsi ambavyo tutakuwa tuna collaborate. Kwa hiyo ni watu ku stay tuned tu kwenye my Instagram pages, my social media, lakini pia kwenye website za PMBet kama alivyosema www.pmbet.co.tz for all the updates. Sitaki kusema sana, but we definitely have some great things in store for everybody.
Nashukuru kwa nafasi hii mlionipatia leo na nafurahi pia kuwa kwenye timu ya Abigail na tunajiona jinsi tunavyokuwa. Ukiangalia sisi, naomba nikwambie ni katika kampuni kubwa za betting Tanzania, sisi tunaweza tukawa kwenye top 4, top 3. Kwa hiyo upo kwenye mikono salama na tunapigania sana kuendelea kuwa wakubwa. Huu ni mwaka wetu wa 11 toka tumeanza kufanya operations za betting Tanzania. Tulianza 2013 na special operations tulianza 2014 tukiwa wachanga sana. Tumepitia mengi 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 sana, lakini sasa hivi tunajivunia mengi makubwa kama hivi leo tunavyojivunia kuwa na mwanafamilia mpya machachari, kijana mwenye sura ambayo naamini inapendwa na Watanzania wengi sana. Ni wakati sasa tumeshazoea kuona mziki ukienda kwenye michezo, lakini naomba sasa hivi uwe wakati wa michezo inakuja kwenye mziki, na naamini wewe ndio utakayetufanikishia hilo. Kwa hiyo we are blessed to have you. Welcome in our team. We have a very big team, to be honest. Tuna operation Tanzania nzima. Kuna sehemu ambazo hata hujatarajia kabisa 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 kufika Tanzania hii, lakini sisi tuna operation kule. Tuna maduka zaidi ya 100 Tanzania, kuanzia Bukoba, Mwanza, Arusha hadi kusini Tunduma. Tuna operations za online, tuna casino online, tuna sports betting online na mambo mengi sana. Kwa kweli sisi tunajivunia kusema ni wakubwa, na wanasema kabla hujawa mkubwa, anza kujitengeneza ukubwa wako kwanza. Watu wengi walikuwa hawajatuona tukifanya mambo makubwa kama hivi, tulikuwa tunajipanga.